Sisi wanao leo tunakusalimu, salamu mama, e mama yetu mwema, mama yetu Maria, sisi tunakupenda, tunakupenda sana. Ewe Mama Maria, mama yetu mwema, mama wa Mungu, sisi wanao leo tunakusalimu, salamu mama. Kwa jina la Baba, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sala ya asubuhi. E Baba yetu Mungu mkuu, umenilinda usiku huu na kushukuru kwa moyo. E Baba, Mwana na Roho, nilinde tena siku hii, niache dhambi nikutii. Naomba sana Baba we, baraka yako nipokee. Bikira safi, e Maria, nisipotee, nisimamie. Mlinzi mkuu, malaika we, kwa Mungu
Wetu niombee.
Nitake nitende mema tu, na mwisho nije kwako juu. Amina. Nia njema kumheshimu Mungu wangu, namtolea roho yangu, nifanye kazi nipumzike, amri zake tunishike, wazo neno tendo lote, namtolea Mungu pote, roho mwili chote changu, pendo na uzima wangu. Mungu wangu nitampenda, wala dhambi sitatenda. Jina lako nasifia, utakalo utimia, kwa utii na vumilia, teso na matata pia. Nipe Bwana neema zako, niongeze sifa yako. Amina. Sala ya matoleo. E Yesu, kwa mikono ya Bikira Maria na kwa maungano ya sadaka yako kuu, ninakutolea sala, matendo, masumbuko na furaha zangu zote za leo. E Yesu, ufalme wako tufikie. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
litukuzwe,
Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovu. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe. Ya Mtakatifu, Mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Na sadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia, na kwa Yesu Kristo mwanaye wa pekee, aliyetungwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashukia kuzimu. Siku ya kwanza akafufuka katika wafu, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Mungu Baba Mwenyezi. Toka huko atakuja kuwahukumu wazima na wafu. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, kanisa takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya ufufuko wa miili na uzima wa milele. Amina. Amri za Mungu.
Ya kwanza,
Ndimi Bwana Mungu wako, usiabudu miungu wengine. Ya pili, usilitaje bure jina la Mungu wako. Ya tatu, pate.
Na heri duniani. Ya tano, usiue. Ya sita, usizini. Ya saba, usiibe. Ya nane, usiseme uongo. Ya tisa, usitamani mwanamke asiye mke wako. Ya 10, ya kwanza zilizoamriwa. Ya pili, funga siku ya Jumatano ya Majivu, usile nyama siku ya Ijumaa Kuu. Ya kama dhambi zako walau mara moja kila mwaka. Ya nne, pokea Ekaristi Takatifu hasa wakati wa Pasaka. Ya tano, saidia Kanisa Katoliki kwa zaka. Sita, shika sheria Katoliki za ndoa. Sadiki maneno yote linayosadiki na linayofundisha Kanisa Katoliki ya Roma, kwani ndiwe uliyefumbulia hayo, wala hudanganyiki wala hudanganyi. Amina. Sala ya matumaini. Mungu wangu, natumaini kwako, nitapewa kwa njia ya Yesu Kristo neema zako hapa duniani na utukufu mbinguni, kwani ndiwe uliyeagana hayo nasi, nawe mwamini. Amina. Sala ya mapendo. Mungu wangu, nakupenda zaidi ya chochote, kwani ndiwe mwema, ndiwe mwenye kupendeza, wampenda na jirani yangu kama nafsi yangu kwa ajili yako. Amina. Sala ya kutubu. Mungu wangu, nimetubu sana dhambi zangu, kwani ndiwe mwema, ndiwe mwenye kupendeza, wachukizwa na dhambi, na sitaki kukosa tena. Nitafanya kitubio, naomba neema yako nipate kurudi. Amina. Sala kwa malaika mlinzi.
Malaika mlinzi wangu,
Unilinde katika hatari zote za roho na za mwili. Amina. Malaika wa Bwana alimpasha habari Maria, naye akapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Salamu Maria, ya neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Ndimi mtumishi wa Bwana, nitendewe ulivyonena. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amen. Neno wa Mungu akatoa mwili akakaa. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Utuombee mzazi mtakatifu wa Mungu.
Tujalie ahadi za Kristo.
Tuombe. Tunakuomba ee Bwana, utie neema yako mioyoni mwetu, ili sisi tuliojua kwa maelezo ya malaika kwamba mwanao amejifanya mtu kwa mateso na msalaba wake, tufikishwe kwenye utukufu na ufufuko. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sasa na siku zote.
Kama mwanzo na
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, mwanzo na sasa na siku zote na milele. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, mwanzo na sasa na siku zote na milele. Moyo mtakatifu wa Yesu, moyo mtakatifu wa Yesu, moyo mtakatifu wa Yesu, moyo safi wa Mama Bikira Maria. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Somo la kitabu Cha Kutoka sura ya 12 aya ya 37 hadi ya 42. Wana wa Israeli walisafiri kutoka Rameses mpaka Sukothi. Walipata hesabu yao kama watu 600,000, watu waume waliokwenda kwa miguu, bila kuhesabu watoto. Na kundi kubwa la watu waliochangamana nao wakakwea pamoja nao, na kondoo na ng'ombe, wanyama wengi sana. Nao wakaoka mikate isiyochachwa na ule unga waliouchukua walipotoka Misri, maana haukutiwa chachu, kwa sababu walitolewa watoke Misri wasiweze kukawia. Nao walikuwa hawajajifanyia tayari chakula. Basi wana wa Israeli kukaa kwao, maana muda waliokaa ndani ya Misri ulikuwa ni miaka 430. Ilikuwa mwisho wa miaka hiyo 430. Ilikuwa siku ile ya kwamba majeshi yote ya Bwana yalitoka nchi ya Misri. Ni usiku wa kuangaliwa sana mbele za Bwana kwa sababu ya kuwatoa katika nchi ya Misri. Huu ndio usiku wa Bwana ambao wapasa kuangalia sana na wana wa Israeli wote katika vizazi vyote. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Zake ni za milele.
Fadhili zake ni za milele.
Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyewapiga Wamisri kwa kuwaua wazaliwa wa kwanza wao, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akawatoa Waisraeli katikati yao, kwa maana fadhili zake ni za milele. Fadhili zake ni za milele.
Fadhili zake ni za milele.
Kwa mkono hodari na mkono ulionyoshwa, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyeigawa bahari ya Shamu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akawavusha Israeli katikati yake, kwa maana fadhili zake ni za milele. Fadhili
zake ni za milele.
Aliyetukumbuka unyonge wetu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akatuokoa na watesi wetu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Fadhili zake ni za milele.
Injili ya Mathayo sura ya 12 mstari wa 14 hadi wa 21. Mafarisayo walitoka wakafanya shauri juu ya Yesu jinsi ya kumwangamiza. Naye Yesu hali akiyafahamu hayo akaondoka huko, na watu wengi wakamfuata, akawaponya wote. Akawakataza wasimdhihirishe, ili litimie neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, Tazama, mtumishi wangu niliyemteua, mpendwa wangu, moyo wangu ulipendezwa naye, nitatia roho yangu juu yake, naye atawatangazia mataifa hukumu. Hatateta wala hatapaza sauti yake, wala mtu hatasikia sauti yake njiani. Mwanzi ulipopondeka hatauvunja, wala utambi utokao moshi hata uzima. Hata ailetapo hukumu ikashinda, na jina lake mataifa watalitumainia. Neno la Bwana.
Sifa kwako, e Kristo.
Chombo cha amani. Baada ya Yesu kugundua chuki iliyoonyeshwa dhidi yake pamoja na mipango iliyokuwa inapangwa kwa ajili ya kumteketeza, anaamua kuondoka huku akiendelea na kazi yake Ya kuonesha upendo na makuu ya Mungu kwa kuwaponya wote walioletwa kwake. Anaondoka hapo ili kuleta amani, pasitokee vurugu, kwani watu wanagawanyika, hawa wanamshangilia na wale hawamtaki. Hii ni funzo kwetu Wakristo katika safari yetu ya maisha hapa duniani. Tunakumbukana na changamoto mbalimbali zinazopelekea uchochezi na kuharibu amani ya watu. Yesu awe mfano kwetu kwamba tunapoona kuna matatizo mbalimbali ya maisha, tunapaswa kuwa chanzo cha amani. Tunapaswa kutuliza ghasia pale yanapotokea malumbano. Hivyo ni jambo la kujifunza kwamba Kristo awe tumaini letu kwa kila hatua ya maisha tunayopitia. Kristo awe mwalimu na kiongozi wetu, na tuwe watu wa kutoa msaada. Tuepukane na uchonganishi baada ya pande mbalimbali. Furaha yetu isiwe kuona watu kugombana, bali iwe ni furaha sababu watu wanapatana. Sala. Bwana, nifanye niwe chombo cha amani yako. Amina. Tumesikia masomo ya siku ya leo, kuanzia somo la kwanza hata Injili. Yote yanatugusia kwamba sisi Wakristo tuwe chombo cha amani katika vurugu. Tunatakiwa katika maisha yetu ya Kikristo, tunapoona mahali popote ambapo hakuna amani, sisi tunapaswa kuleta amani katika hiyo vurugu, yaani kwamba sisi tuwe mwanga katika giza. Kwa mfano, hapa tumesikiliza masomo na kila mtu amepokea kwa namna yake. Mimi nimetafakari hivi na mwingine atatafakari kwa namna ambavyo yatakuwa ameelewa. Pengine mtu anaweza akatafakari zaidi akaingia ndani kwamba akaleta chanzo cha vurugu katika kati yetu kwa mfano. Lakini ile vurugu isitufanye kwamba sisi tukose amani sisi wote, bali tunapaswa kutengeneza amani na tupendane daima. Tumsifu Yesu Kristo.
Tujalie wote tulioshiriki katika jumuiya yetu ili tuwe na nguvu hata kama wiki ijayo tutakutana tena hapa. Mungu tuzidishie neema na uwezo wetu tupate nguvu ya kukutumikia wewe daima. Ee Mungu, tunakuomba sana ushirikiane nasi katika kupata mafanikio yetu kwa wiki iliyobakia hii. Tuwe na nguvu tena ya kukutana wote kwa pamoja kama tulivyokutana yetu. Ee Bwana, tunakuomba.
Tunakuomba utusikie.
Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa neno lako ambalo umetupatia. Tunaomba utupe neema ya kuliishi neno hili kwa matendo na maneno. Tunaombea wanaosafiri wasafirishe salama, ukiwakinga na ajali mbalimbali, ukiwaongoza madereva waweze kuendesha kwa hekima yako. E Bwana, tunakuomba.
Twakuomba utusikie.
Baba, tunakuomba kwa injili ya leo tulioisikia, umetusisitiza sana amani. Baba, tunaomba tuwe na amani hasa kwa kipindi hiki cha uchaguzi. Tunaomba tujalie amani kwenye familia zetu, kwenye nchi yetu, kwenye jumuiya yetu. E Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie. Nioshe kabisa na uovu wangu, na kinywa changu kitanena sifa zako. Maana wewe Bwana upendezwi na dhabihu za kuteketezwa. Kama sivyo mimi ningelikutolea sadaka yangu kwako, Ee Mungu. Ni moyo mnyofu na uliopondeka, tazama wapendezwa na kweli ya moyo, nawe wanijulisha hekima.
Sadaka yangu kwako ee Mungu ni moyo mnyofu na uliopondeka. Tazama wapendezwa na kweli ya moyo, nawe wanijulisha hekima kwa siri. Nioshe kabisa na uovu wangu, na kinywa changu kitanena sifa zako. Yesu, asante, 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 twakushukuru. Asante, asante kwa wema wako daima. Asante, twakushukuru Bwana Yesu, asante. Na mema yako tumeyapata toka mbinguni. Asante, twakushukuru Bwana Yesu, asante, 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 twakushukuru. Asante, asante kwa wema wako. Asante, twakushukuru Bwana Yesu, asante, asante, twakushukuru. Asante kwa wema wako. Asante, twakushukuru Bwana Yesu, asante. Na mema mengi tumeyapata toka mbinguni. Asante, twakushukuru Bwana Yesu, asante, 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 twakushukuru. Asante, asante kwa wema wako daima. Asante, twakushukuru Bwana Yesu, asante, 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 twakushukuru. Asante, asante kwa wema wako daima. Asante, twakushukuru Bwana Yesu, asante, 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 twakushukuru. Asante, asante kwa wema wako daima. Asante, twakushukuru Bwana Yesu, asante.
Tunashukuru wanajumuiya kwa kufika siku ya leo, ni neema pekee. Kwanza nafikiri leo tupo wengi sana, ni jambo la kushukuru kwa sababu inaonekana kabisa kwamba hata maelekezo hata juhudi tunayo ya kukumbushana, kwa sababu wanasema kwamba jumuiya ndio msingi wa kanisa. Ina maana kama tukijali jumuiya, tukijali kuja kwa wingi katika jumuiya, nafikiri hata kanisani mambo yote ambayo yanafanyika kanisani, mambo yote ambayo maagizo yote kanisani tutafanya vizuri. Tunaomba mwenye nyumba ajitambulishe.
Naitwa Erika Ngenje, familia ya Albert Mbujiro. Naitwa Erika Ngenje, familia ya Albert Mbujiro. Karibuni sana.
Asante. Vile vile tunaomba kila mtu ajitambulishe.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi ni Joseph Mgoli, nadhani mnanifahamu, ni makamu mwenyekiti wa Jumuiya ya Bikira Maria Mwenye Heri. Tumsifu Yesu Kristo.
Mimi naitwa Nikolosi Tobias Maria Vene, ni mwenyekiti wa Jumuiya Bikira Maria Mwenye Heri. Kristo.
Mimi naitwa Judith Ndambo, nimekuja na familia yangu, watoto wengine wako shule. Naomba usimame.
Tumsifu Yesu Kristo.
Tumeamka salama leo.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Theodora Emmanuel, ni mwanajumuiya ya Bikira Maria mwenye heri.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Mimi naitwa Maria Barnabasi, ni mwenyekiti wa WAWATA Bikira Maria mwenye heri.
Kristo. Naitwa Alice Sadiki, ni mweka hazina wa mfuko wa kusaidiana wa jumuiya yetu.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Generosa Gama Ngaria, ni mwanajumuiya wa Bikira Maria mwenye heri.
Kristo.
Mimi naitwa Lucas Ngaria, ni makamu waka. Asante sana.
Kristo.
Tumaini letu.
Naitwa Emmanuel Maganga, mwenyekiti UWAKA. UWAKA mpo?
Tupo.
Mbona mmeniangusha leo, tuko wanne tu jamani.
Kristo.
Tumaini letu.
Naitwa Hilda Siuka, mwanajumuiya.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Naitwa Hakika Mnyoko, ni mwanajumuiya. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa majina naitwa Rosemary Michael Kaloli, ni mwanajumuiya.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa majina naitwa Fides Dismas Laurent, ni mwanajumuiya.
Kristo.
Tumaini letu.
Naitwa Praxeda Kasiku, ni mwanajumuiya.
Kristo.
Tumaini letu.
Naitwa Suzana Frenki Simba, ni mwanajumuiya.
Kristo.
Tumaini letu.
Naitwa Fidenia Shayo, ni mwanajumuiya.
Kristo.
Tumaini letu.
Naitwa Getruda Edison, mwanajumuiya.
Kristo.
Tumaini letu.
Naitwa Joyce Mzirai, mweka hazina Jumuiya ya Bikira Maria mwenye heri.
Kristo.
Tumaini letu.
Naitwa Carolina Urio, ni mwanajumuiya.
Kuna mambo kadhaa ambayo huwa tunakumbushana, huwa ni mambo ya kawaida. Jambo la kwanza, kama msisitizo hata zaka, jamani, wale ambao hatujalipa zaka huu mwezi wa 7, siku zinazidi kwenda, tunazidi kukumbushana tu zaka. Zaka ni muhimu katika maisha yetu ya kila siku. Tumsifu Yesu Kristo. Na lingine ambayo tunaweza tukakumbushana ni kwamba wiki ijayo itakuwa ni zamu yetu kwenda Miuji. Kwa hiyo sasa itabidi tukutane ile michango yetu ambayo tulikuwa tunaisema ile kila wakati, ambayo tulikuwa tunakumbushana. Kwa wale ambao labda bado walikuwa wamesuasua, itabidi kama una kitu chochote kwa ajili ya michango yetu tupeleke kwa Miuji, kutakuwa na kuwatembelea Miuji. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kingine ni kwamba kuhusu ratiba yetu ya mavuno ni kwamba nadhani tulikumbushwa Jumapili. Ratiba yetu ya mavuno mwaka huu itafanyika tarehe 9 mwezi wa 9. Na siku hiyo ya mavuno kutakuwa na mambo matatu ambayo yatafanyika kwenye jumuiya yetu. Kwanza itakuwa ni sherehe ya hiyo mavuno. Alafu tuliamua kwa sababu sisi tarehe 8 ilikuwa ni siku ya sherehe yetu ya jumuiya. Kwa hiyo tarehe 9 mwezi wa 9 hiyo tutafanya sherehe ya jumuiya. Kwa hiyo kutakuwa na sherehe ya mavuno, alafu kutakuwa na sherehe ya somo wetu wa jumuiya. Na kama mlivyotangaziwa Jumapili ni kwamba mwaka huu siku za mavuno kutakuwa na pia kuapishwa viongozi. Itafanyika sambamba. Kwa hiyo itabidi tujiandae kwa jambo hilo. Kutakuwa na matukio matatu. Kutakuwa na somo, kutakuwa na sherehe wa somo, kutakuwa na sherehe ya mavuno, kutakuwa na kuapishwa viongozi. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Jumanne ijayo, Jumanne kuna mwenzetu anafunga ndoa.
Yule anayetukusanyia michango yetu ya kusaidiana. Nadhani nilishawatangazia wengine wanajua. Au hamjasikia? Jumanne jamani. Alice alikuwa anaitwa Adija, sasa hivi anaitwa Alice. Naomba usimame. Amebatizwa. Kwa hiyo anafunga ndoa Jumanne saa 3:30 tufike kanisani. Hana watu anaowategemea, anatutegemea sisi. Kwa hiyo tunaomba tujitahidi, kila mtu apange ratiba yake, tufike kanisani saa 3:30 ili tumshangilie mwenzetu, mwanajumuiya mwenzetu. Anatutegemea sisi. Atakapokuja na mume wake wanafunga ndoa, alafu anakuta wako wenyewe tu na wasimamizi, haitapendeza. Ilikuwa iwe saa 12 asubuhi, lakini baba paroko akasema a, ngoja tuwashirikishe na wanajumuiya. Kwa hiyo atategemea tutafikaje wengi kiasi gani, ili tumuunge mkono mwenzetu. Tumsifu Yesu Kristo. Ninawaomba sana, na wale ambao hawapo tushirikiane. Kubwa ni kumshangilia tu mwenzetu na kumsindikiza, yani tumkaribishe, maana alikuwa Muislamu.
Kwa sababu unajua mwenzetu kama akifanya jambo jema, basi lazima tujivunie jumuiya kwamba kweli kweli tumepata jambo ambalo la heri. Kwa hiyo tuunge mkono mwenzetu, sisi tukajikuta kwamba mwenzetu siku ya furaha tena anakuwa watu wachache, haipendezi. Kama jinsi wingi wetu huu inataka hata siku ile ya kumunga mkono, kumsherekea na mwenzetu, inatakiwa wote tuwe pamoja. Kristo.
Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya ibada hii ya asubuhi ya leo. Tunaomba neema na baraka tunapotawanyika mahali hapa, kila mmoja kwenye shughuli zake ambazo umemjalia. Tunaomba tukaendelee kutafakari na kujitafiti ndani ya mioyo yetu kuhusu masomo haya ya leo. Mungu ukatuongoze vema, ukatupe na riziki yetu ya leo, siku hii ya leo. Ukabariki sana na kazi za mikono yetu, tukapate yale ambayo tunayahitaji. Bwana, wewe watujua mahitaji yetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Kwa ulinzi wa Mama Bikira Maria tunaukimbilia.
Ulinzi wako mzazi mtakatifu wa Mungu,
usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu na mwenye baraka. Amina. Tupeane, tupeane amani, tupeane amani yake Bwana. Tupeane, tupeane amani, tupeane amani yake Bwana. Tupeane, tupeane amani, tupeane amani yake.